Yes, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Watani wa Jadi, nami ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Hakikisha una subscribe, una like, una share na kucomment Watani wa Jadi ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo ambayo inahusu klabu ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Nipo na taarifa hapa ambayo inamuhusu aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africa, Hassan Bumbuli. Yeye ametoa maoni yake ama ametoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuihusu klabu ya Simba Sports Club. Baada ya kutoa mtazamo huu, mashabiki wengi wa klabu ya Simba Sports Club wamemsifu na kuonesha kiasi gani wanamkubali na kumpenda. Sasa nini ambacho amekiandika Hassan Bumbuli? Twende sambamba ni kujuze, lakini kabla sijakusomea nikuombe radhi kutokana na sauti yangu, maana nimebanwa kidogo na mafua, lakini kazi lazima iendelee. Hassan Bumbuli ameanza na kuuliza swali, iko wapi nguvu moja? Ameendelea kwa kusema kwamba watani zangu wanapitia kipindi kigumu kiasi, kipindi ambacho kinahitaji umoja na mshikamano wa hali ya juu sana. Kimsingi timu yao haina matokeo mabaya hata kidogo, ni kile kizunguzungu cha kipigo cha goli 5-1 kutoka kwa watani wa jadi. Matokeo mengine ni ya kawaida. Niwakumbushe tu, vipigo vikubwa kwa watani wa jadi huwa vinayumbisha hizi klabu. Hata upande wa pili miaka yote ikitokea kipigo kikali, mawimbi huwa mengi sana. Lakini kuna tofauti kati ya miamba hii namna ya kukabili mawimbi hayo. Mara tatu zote nikiwa na akili timamu, Yanga ilishapigwa vipigo vikubwa. Mwaka 1994 walipofungwa 4-1, matokeo yale yalisababisha klabu ya Young Africa kufukuza almost kikosi chote. Lakini mwaka 2012 kipigo cha goli 5-0, wachezaji 12 walikwenda na maji. Kipigo cha juzi kati tu magoli 4-1, tena nikiwa kiongozi, tulifyeka watu 16. Tofauti ya Simba na Yanga katika kuhimili vipigo hivi ni kwa mashabiki tu. Mashabiki wa klabu ya Young Africa huupa jukumu uongozi kisha kuwaachia, lakini hawasusi wala kuhamasishana kuisusia timu. Huku kwa watani naona hali ni tofauti. Kwanza naona wazi wao hawajazoea machungu ya namna hii. Kipigo kimewafanya watafute mchawi kila kona. Hadi sasa naona wamepoteza mwelekeo. Kocha ameondoka, Matola kakataliwa, Mangungu anashutumiwa, Try Again analaumiwa, lakini Mo Dewji wanambipu. Wachezaji wanatukanwa wao kwa wao, wanaonyesheana vidole, na sasa timu inasusa. Hali hii haina afya kabisa. Kapteni John Bocco anatamani kusema na mashabiki juu ya mapito haya, lakini shabiki gani atamsikiliza? Amesema kikaoni kwa nafasi yake na wenzake wamemuunga mkono. Wachezaji na viongozi wabaki kuwa wamoja. Shabiki wa kweli atabaki na Simba, ataiunga mkono Simba na kwa shida na raha. Familia bora huungana wakati wa matatizo na kuimarika zaidi wakati wa furaha. Ile nguvu moja ndio inapaswa kusimama sasa kuliko kuitawanya. Matokeo hasi yapewe tafakuri jadid na matokeo chanya yapewe tafakuri tunduzi. Huyo ndiye mwamba kutoka Tabora. Naye si mwingine ni Hassan Bumbuli ambaye kwa sasa yupo kunako Benki ya Taifa ya NMB, ambaye alikuwa afisa habari wa klabu ya Young Africa, ndiye ameandika haya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Simba Sports Club kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ukisoma taarifa hiyo, ukishuka kwenye comment unaona mashabiki wengi wa Simba wakimsifu. Mimi niishie hapa tu, lakini nikuombe usubscribe, like, kushare na kucomment Watani wa Jadi. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.